Ni juhudi za kufufua sekta ya sukari nchini ambayo imeonekana kufa. Idadi ya wanaume wanaokatwa mirija ama mrija wa uzazi inaongezeka. Hii ni kufuatia ripoti ya uchunguzi wa uchumi ya mwaka huu inayosema kuwa idadi ya wanaume waliokatwa mrija imeongezeka hadi 557 kutoka 248 nam waliokatwa mrija mwaka 2020. Mwenzangu Helen Aura sasa anaarifu.
Masuala ya uzazi wa mpango mara kwa mara huachiwa wanawake, huku wanawake wengi wakichukua usukani jinsi watakavyoshughulikia kasi ya ukuaji wa familia. Ripoti ya uchunguzi wa uchumi ya mwaka 2023 imeashiria kuwa wanaume 557 walikatwa mrija kama njia ya uzazi wa mpango kutoka wanaume 248 waliokatwa mrija mwaka 2021.
It's high time that men should consider vasectomy as a way of contraception, as opposed to how women are always the ones to choose this route.
So after vasectomy, a man can still be able to enjoy sex normally. They can achieve orgasms. Yeah. The only difference now is that they can't impregnate a woman. And that's what makes it very, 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 a very beautiful procedure. Actually, if you don't tell your wife, she might not even know that you've undergone it here.
Baadhi ya wanaume ambao walizungumza na NTV na ambao walikatwa mrija wanasema lilikuwa jambo la busara.
I decided to go and do vasectomy in 2014. This is after I got my last born, who's the fourth child. We as men, we always take this thing about family planning to be a woman thing. Okay. I've seen how these contraceptives, these pills that they take, these different things that affect them.
I did my vasectomy in November 2012. And the reason for doing that is because I felt I had achieved the number of children I wanted, and I needed to take control of the future.
Huku wengi wakichukulia kukatwa mrija kama kuwaondolea wanawake wao mzigo, kuna wale ambao bado wana imani tofauti.
Sikubaliani bana, hiyo ni uangamizaji wa kwa maumbile ya Mungu. Hiyo imekuwa imeangamiza wanaume sana.
That it is permanent, first of all, and anything can happen in this life. Well, I'm not for it.
The procedure takes 10 to 15 minutes. And within this 10 to 15 minutes, we always try to distract them. We play for them some nice music. We talk stories. We don't put any stitch on the skin because the puncture hole is very tiny. Yeah? The man might not even be able to see it. And then you put a strap so that to compress it so that there's no bleeding. So that dressing, the man will remove it the following day. That very day he is not supposed to shower. He'll shower the following day.
Huku mzigo wa uzazi wa mpango ukiachiwa wanawake, washikadau sasa wanawataka wanaume kuketi na kuangazia upande wao iwapo watawasaidia wanawake kuubeba mzigo huo kwa kukatwa mrija wa uzazi. Helen Aura, NTV.
Na mtazamaji, serikali inanuia kutekeleza mapendekezo ya